Unataka kusema unampenda Jackie?
Zaidi ya mwanamke yote ambaye macho yangu alishawahi kumuona.
Na je, Jackie alijua hili?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa kuhofia urafiki wetu wa muda mrefu kuvunjika.
Lakini wataalamu wanasema mapenzi mazuri ni yale ambayo yanaanza na urafiki.
Na pia mapenzi yanaweza kuwa sababu ya urafiki kuvunjika ikiwa hisia zenu ziko tofauti.
Mambo
Poa.
mzima? Ah, samahani. Unaweza kunisaidia namba zako? Ah, sio kwa nia mbaya, lakini unaweza tu kuniamini.
Samahani kwa kuchelewa. Kuna jambo nilikuwa namalizia hapa.
Ameniomba namba yako.
Okay.
Usijali, anajua.
Bila shaka umeshafika nyumbani. Hata mimi pia. Wow. Vizuri. Naomba nikwambie kitu. Hakikisha unapumzika mapema leo.
Hata kama sura yangu inaonekana ni ya kiuni machoni pako, lakini ulipaswa kunisikiliza hata kwa udogo tu. Najua ni silaha kwa mwanamke kutokumkaribisha mwanaume kwa haraka, na hii ni kwa sababu ya usalama wake, lakini ungenipa nafasi ya kuweza kumwambia kile nilichotaka nikwambie.
Mimi sio mzuri sana kung'amua mafumbo. Ni bora ungeenda moja kwa moja kwenye point.
Jana ulinipa namba ambayo nimeitafuta muda mrefu sana bila mafanikio, lakini cha kushangaza nilipoipiga haikupokelewa na wala SMS zangu hazikujibiwa. Na kama ulikuwa hutaki kuwasiliana na mimi, ungekataa tu.
Ulinipigia na ukatuma SMS. Nimeshajua.
Karibu.
Asante. Kwa nini uliamua kufanya hivyo?
Kufanyaje?
Kuandika namba yako baada ya namba yangu.
Ni kwa ajili ya kukulinda.
Kunilinda au kunifanya nionekane muongo kwa watu?
Sipo tayari kuruhusu mwanaume yeyote awe karibu yako, hususan akiwa na lengo la kukuumiza.
Baada ya kufanya yote hayo, kwa nini kuniambia? Au ulipanga kuniambia lini?
Wewe Jackie, wenzako wanapokuwa na hali kama hii huwa wanatafuta mtu wa kuzungumza naye na sio kukimbilia ndani. Pia wakati mwingine inakuwa ngumu sana kujijibu swali ambalo unajiuliza wewe mwenyewe,
Natafuta namna ya kutengeneza swali ili nikuulize, nipate majibu kutoka kwako.
kwa sababu umeruhusu hisia zikutawale, na ndio maana akili imepoteza nguvu ya kufikiria.
Ni Shishi dada.
Kafanyaje?
Amenidanganya.
Wakati mwingine tunawadanganya tunawapenda ili kuwalinda, ila itategemea na aina ya uongo.
Nilikutana na mtu akaomba namba za simu. Nikampa nafasi hiyo Shishi ili ampe namba zangu za simu. Si ajabu akaandika namba zake badala ya namba zangu. Na mbaya zaidi nimekutana na huyo mtu amenilaumu sana.
Ulimuuliza ni kwa nini Sheshe amefanya hivyo?
Amesema ni kwa sababu ya kunilinda na hatamani mwanaume yoyote awe karibu yangu.
Sababu ni hiyo tu. Hakuna mwanaume anayekilinda kitu asichokipenda. Tumia akili yako vizuri.
Samahani kwa kukusumbua ndugu yangu.
Usijali, karibu sana.
Naomba tuongee kiume.
Sawa.
Kwanza naomba unisamehe kwa kile kilichotokea. Ile namba niliyokuandikia jana haikuwa ya Jackie. Ilikuwa ni yangu.
Ipi sababu iliyokupelekea kufanya hivyo?
Ni hisia. Hisia zangu zilikuwa zinajaribu kutetea moyo wangu. Kama ningekupa kweli namba ya Jackie, kuna kitu kingezaliwa baina yenu. Huenda kwako ingekuwa ni furaha, ila kwangu mimi angekuwa maumivu yasiyoelezeka.
Kwa hiyo unataka kusema unampenda Jackie?
Zaidi ya mwanamke yeyote ambaye macho yangu yalishawahi kumuona.
Na je, Jackie alijua hili?
Hapana.
Kwa nini?
Hofu ya urafiki wetu muda mrefu kuvunjika.
Lakini wataalamu wanasema mapenzi mazuri ni yale ambayo yanaanza na urafiki.
Na pia mapenzi yanaweza kuwa sababu ya urafiki kuvunjika ikiwa hisia zenu ziko tofauti.
Kwa hiyo ndio sababu inakupelekea wewe kushindwa kumwambia ukweli.
Ninachoogopa zaidi ni mimi kuwa mbali na yeye baada ya kumwambia. Inawezekana hisia zake ziko tofauti na mimi.
Lakini yeye ni mkubwa kwako.
Mapenzi hayana umri. Mapenzi ni hisia tu.
Lakini unahisi utaishi hivyo mpaka lini? Na kwa nini usilitoe hilo fundo lililopo kifuani kwako kwa kumwambia ukweli bila kuhofia kumpoteza? Mimi ulinizuia kukudanganya namba ya simu. Je, unahisi utazuia watu wanaomfuata? Sasa nenda kamwambie ukweli.
Sheshe! Sheshe! We Sheshe! Hayupo.
Unajua mimi ndawe?
Hapana. Kama sio kwako basi itakuwa sehemu nyingine.
Okay, asante. Asante. Asante kwa kila kitu. Asante kwa kuniamini, kunivumilia, kuwa na mimi katika kila hali. Wewe ni rafiki mwenye upendo mkubwa sana. Lakini ukweli usiofichika, wewe ndiye mwanamke pekee unatambulika katika moyo wangu. Hisia zangu kwako zinaishi usalama. Hakika nakupenda wewe peke yako,
Kwa nini hukuniambia mapema?
sababu sikuwa na uhakika na hisia zako juu yangu.
Kwa hiyo sasa hivi una uhakika?
Hapana. Ila nimeamua kulitoa fundo lililopo katika kifua changu ili niwe huru na nafsi yangu.
Sheshe, nakupenda pia.
Hakika nilimisi sana tabasamu lako.